Bwana Mungu wetu, tunakushukuru na kuinua jina lako. Tunapoenda kujifunza kutoka kwako, tunaomba uwe nasi, nena na kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee, ni kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kuna swali ambayo ningependa tujiulize siku ya leo na ningependa mnisaidie. Kila mmoja ningependa angalie mwenzake mwenye amekaa na yeye. Unajua inawezekana mmekaa hapo hamjasalimiana tangu mkuje, si ndio? Hebu msalimie na umuulize swali ambayo ningependa nikuulize. Muulize, ni nini itakuzuia usiende mbinguni? Amekujibu? Amesema aje? Amesema ataenda? Hata yeye anauliza eh? Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Hiyo peke yake tukishaangalia, mimi nitaomba. Na ningependa niwaambie wapendwa ya kwamba Yesu anakuja. Na kukuja kwa Yesu imekaribia jinsi ama kuliko tunavyoamini. Yesu amekaribia kuja sana. Na maandiko inasema, tazama yuaja, anakuja upesi. Na atakapokuja upesi, maandiko inasema ya kwamba atakuja upesi na atamlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Na mimi ninapoangalia unabii inanionyesha kwamba Yesu anakuja kwa haraka sana. Kwa wale ambao wamekuwa kwa wiki nzima, tumekuwa tukiangalia historia ya dunia hii na tumekuwa tukiangalia mahali ambayo tumefika katika historia ya dunia hii. Tumefika mahali ambayo kenye imebakia peke yake ni Yesu kuja. Na sitaki kuambia ama sijui atakuja lini, lakini acha nikwambie anakuja na hatakaa sana. Na atakapokuja kuna mahali ambayo atapeleka watu wake. Biblia inasema ya kwamba msifadhaike moyoni mwenu, muamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kisha alipoenda kutuandalia mahali akasemaje? Tena atakuja ili ya kwamba mahali ambayo atakuwa tutakuwa. Na dunia hii ambayo tunaishi wapendwa, dunia hii sijui kama dunia hii inawachosha nyinyi ama mnafurahia tena kukaa hii dunia. Dunia hii ambayo kuna magonjwa, dunia hii ambayo kuna vifo kila siku, dunia hii ambayo kuna mateso ya kila siku, dunia hii ambayo tunahangaika kila siku, watu wanakufa, watu wanauawa. Dunia hii ina mateso kwa sababu ya dhambi. Na kwa hivyo Kristo anatamani sana aje atupeleke nyumbani. Na Kristo, ningependa tuanze na kitabu cha Timotheo wa kwanza. Msomaji, nafikiri uko na mic. Timotheo wa kwanza 2:3. Ningependa uone ya kwamba Mungu anatamani ya kwamba kila mmoja wetu ambaye leo anapatikana hapa aingie ufalme wake. Anatamani sana kila mmoja apate kuokoka. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja kafa kwa ajili yetu ili ya kwamba tupate kuokolewa. Inasemaje?
Biblia inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Hii ni nzuri na inakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, hutaka watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
Hiyo ndio Mungu anataka. Anatamani ya kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa aingie mbinguni. Hapo ndio anatamani. Anasema ya kwamba hili ni zuri na inakubalika machoni pa Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Na kuingia mbinguni ni zawadi ya Mungu, ni zawadi ya Mungu ya wokovu ya kutupeleka pale. Mungu anatupeleka pale for free. Lakini anasema ya kwamba ni lazima tujue yaliyo kweli. Kwa hiyo Mungu anatamani tuingie ufalme. Na ndio maana Yesu Kristo hakuna kitu ambaye ilimzuia hadi akaja akafa kwa ajili yetu. Hakuna kitu.
Ukisoma roho ya unabii kwa undani na Biblia utagundua ya kwamba hata malaika kuna wakati ambayo walikuwa wanatamani kuja kufa kwa ajili ya wanadamu, lakini Yesu akasema ya kwamba haiwezekani, ni mimi lazima niende. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo ilimzuia. Alikuwa na urafiki wa karibu na Baba, alikuwa na uhusiano wa karibu na Baba ambayo aliamua kuacha, na akaamua kuacha uungu wake, na akaamua kuacha kila kitu, akaja akafa kwa ajili ya wanadamu. Na sasa wapendwa, kama hakuna kitu ilimzuia Yesu akaja akafa, ni nini itakuzuia usiende? Ni nini itakuzuia usimkubali? Ni nini itakuzuia pia na wewe upate kuingia mahali ambayo ameanza kutuandalia, mahali ambayo ilimgharimu maisha yake, mahali ambayo ilimgharimu akafa, mahali ambayo ilimgharimu akadharauliwa, mahali ambayo ilimgharimu akaja duniani akatembea na akafa kifo ya aibu ya msalaba. Ni nini ambayo utakubali ikuzuie? Na ningependa nikwambie hakuna kitu ambayo inafananishwa na kitu ambayo Yesu amefanya. Hakuna kitu ambayo inafananishwa ama inaweza toshana na gharama ya wokovu wako. Hakuna chochote. Mungu alikuwa na uwezo ya kutengeneza mwanadamu mwingine. Alikuwa na uwezo kabisa ya kuangamiza wanadamu wote na kutengeneza wanadamu wengine ambaye hawana dhambi. Lakini hakufanya hivyo. Alikuja akafa ili sisi kama wanadamu ambayo tulifanya dhambi, ambayo tulimwasi, ambayo tulimwacha Mungu, ili ya kwamba tena turudishe kwake ili tupate uzima. Hakuna kitu kilimzuia. Sasa swali ni nini ambayo itakuzuia wewe usiende pale? Swali ambayo Paulo anauliza Wagalatia 5:7, msomaji, ilikuwa ni fungu letu kuu.
Kitabu ni Wagalatia 5:7 inasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
Inasemaje? Tunapoangaliwa Mungu anasema mlikuwa mnapiga mbio vizuri.
ni nani aliyewazuia msitii kweli?
Ni nani aliyewazuia msitii kweli?
Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi.
Haikutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Mungu anauliza hivi, tulikuwa tunapiga mbio vizuri. Wakati ulikuwa umemkubali Kristo, wakati ulikuwa umeanza safari hii, ulikuwa unatembea vizuri, ulikuwa unapiga mbio ukielekea mbinguni. Lakini Paulo anauliza sasa, ni nini ama ni nani huyo anakuzuia usitii kweli? Maana tumeangalia ili tupate kuingia ufalme wa Mungu, anasema ya kwamba hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wangapi? Watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ili tuingie ufalme ni kwa sababu tumetii kweli. Na anauliza hivi ya kwamba ni nini hii ambayo imetuzuia ama ni nani huyu ambaye anatuzuia tusitii kweli ili tuingie mbinguni? Alafu swali anasema ya kwamba kushawishika hivi haikutoka kwake yeye aliyetuita. Yaani Mungu hawezi akatuzuia tusiingie ufalme kwa sababu yeye anatuita ili ya kwamba tusije tukaingie mbinguni. Sasa ningependa kuonyesha kitu ambaye huenda itakuzuia usiingie ufalme. Huenda itakuzuia kwa safari hii, ili ya kwamba utakapojua usije ukaruhusu chochote ikuzuie usiingie katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu ametuita, akatuita kwa wito mkubwa sana, kwa wito mtakatifu sana, akatuita, akatuleta karibu na yeye ili ya kwamba tutembee na yeye ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Maana Yesu anakuja hivi karibuni, na wale ambao wataingia katika ufalme wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba ni watakatifu. Ni wale ambao wamekubali wito, ni wale ambao wamekubali Kristo na kutembea naye kwa njia ya kipekee na kukubali kutii kweli. Hawa ndio wataingia mbinguni. Ili kwamba upate kujua, tusije tukaleta watu wengine nje wachukue nafasi yetu, sisi tukose kuingia. Paulo anasema ya kwamba nautesa mwili wangu ili baada ya kuhubiri nisije nikaleta wengine mimi nikataliwe. Inawezekana siku za mwisho ya kwamba wale ambao wamekaa kanisani miaka mingi, wale ambao wamesikia mahubiri miaka mingi, wale ambao wanajua ukweli wakasoma Biblia, wapendwa, wale ambao hawajakuwa wakisoma waingie wachukue nafasi yao, itakuwa ni uchungu. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba nautesa mwili wangu ili isije ikawa wakati ambaye nimehubiria wengi wao waingie, mimi niache. Ni nini hii ambayo itakuzuia usiingie mbinguni? Marko 4:19. Marko 4:19. Sasa sikiliza. Sikiliza kitu ambayo itakuzuia. Na nawaambia jambo moja ya kwamba mtu akiwa safari ya kwenda mbinguni, Ya kuelekea mbinguni huwa anajua anaelekea. Pia kama hauelekei mbinguni pia unajua. Mungu ametupa roho wake ili atujulishe kila wakati. Kama tuko na roho wake anatujulisha kwamba anaenda mbinguni. Pia kama hauko sawa sawa na Mungu mara mingi tunajua. Sikiliza vitu ambavyo huenda itakuzuia tukiruhusu ichukue nafasi ya Mungu. Ina 19 Marko inasemaje?
Anasema, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia,
Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, italizonga lile neno ambalo unajua likawa halizai.
hulisonga lile neno likawa halizai.
Ndio maana sasa wapendwa, tunahubiriwa miaka mingi, tunasoma neno, lakini neno ambayo tunasomewa unapata mara nyingi haikui ndani yetu, haina matunda ndani yetu, kwa sababu ya vitu ambavyo imetajwa. Jambo la kwanza nasema na shughuli za dunia. Dunia hii tunaishi kwa dunia ambayo iko na shughuli nyingi. Tunaishi dunia ambayo iko modernized, dunia ambayo kila kitu inakimbia mbio, dunia ambayo kuna shughuli mengi ambayo tunafanya. Kuna vitu mingi ambavyo vinaendelea na kuna vitu mingi ambayo tusipochunga itatuzuia tusiingie katika ufalme wa Mungu. Na shughuli za dunia zitakapoingia, anasema ya kwamba zitatuzuia tusiingie ufalme. Alafu anasema udanganyifu wa mali pia itatuzuia, na tamaa za mambo mengine mengi ambayo tutaangalia itaweza tuzuia tusipige mbio, inaweza kutuzuia wapendwa tusiingie ufalme. Tunaishi kwa dunia ambayo kila mtu anajaribu kutafuta ambayo ni sawa, kila mtu anajaribu kujishughulikia, kila mtu anajaribu kutafuta mali hapa na pale. Lakini wapendwa, tumefika mahali ambayo watu wa Mungu wameruhusu vitu hivi viingie mbele ya wokovu wao. Kutafuta mali na kuwa tajiri ni sawa, lakini mara nyingi unapata kwamba vitu hivi tumeiruhusu ichukue nafasi ambayo Kristo anastahili kuchukua katika maisha yetu na katika familia zetu, na ikifika hapo itatuzuia tusiingie ufalme. Itaturuhusu ya kwamba tusiwe na uhusiano na Kristo. Yaani itatuzuia tusiwe na uhusiano na Kristo, tusiwe na nafasi ya kusoma maandiko, tusiwe na nafasi ya kuomba, tusiwe na nafasi hata kuhudhuria mikutano ambayo imepangwa kwa ajili ya wokovu wetu. Shughuli za dunia zikiingia na udanganyifu wa mali zikiingia na tamaa za mambo mengine zikiingia, anasema ya kwamba sasa tutapiga mbio vizuri. Paulo anauliza, mlikuwa mnapiga mbio vizuri, lakini sasa ni nani huyu anayewazuia msitii kweli? Ni nani huyu anayewazuia wapendwa, ili kwamba neno ambayo tulikuwa tunajua tumehubiriwa kila Sabato, ni nini hii inatuzuia tusipate kutii kweli hiyo ambayo Mungu ametupa? Kama kanisa hili, Mungu ametupa ukweli, Mungu ametupa neno lake, Mungu ametupa maarifa ya kila kitu ambayo tunaweza kuwa tunataka kujua. Lakini nini hii ambayo itakuzuia usiingie katika ufalme? Hata ingawa unajua, hata ingawa neno la Mungu uko nayo, hata ingawa roho nabii uko nayo, hata ingawa maarifa yote uko nayo, anauliza nini hii ambayo itakuzuia? Maana Yesu anasema ya kwamba ikiwa tunajua kitu ambayo itatuzuia, ni heri tuachane nayo, tuingie ufalme bila hiyo kitu, badala kuwa nayo na upoteze ufalme. Kitabu, msomaji, ningependa niangalie kisa moja hapa ambayo ningependa tuangalie, 12 Luka 12:15. Teremka polepole. Ningependa tu jiulize polepole, ni nini ambayo itakuzuia usiingie ufalme? Ni nini ambayo itakuzuia usipokee wokovu namna hii ambayo Mungu ametupa? Mwanawe akaja akafa kwa ajili yetu, wakati ambaye yeye hakuna kitu imemzuia ili ya kwamba asije akafa kwa ajili yetu. Ni nini ambaye sisi kama watoto wake itatuzuia tusipokee wokovu mkubwa namna hii ambayo Mungu ametupa na akatupa kwa njia spesheli kwa ajili yetu na kwa ajili ya dunia nzima? Nasemaje?
12:5.
12:15 Luka.
15 inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Inasemaje? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
haimo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Akawaambia mithali
Yesu akawaambia mithali kuillustrate, akisema shamba la mtu mmoja tajiri ilikuwa imezaa sana.
akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake
Huyu jamaa akaanza kuwaza mawazoni mwake, akisemaje?
akisema, nifanyeje?
Nifanye nini?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Sina pa kuweka akiba hazina yangu. Ehe.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu,
Akasema nitafanya hivi, nitasifunja ghala zangu, nitajenga nyingine ambayo ni kubwa sana.
nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote
Nitaweka nafaka na mali zangu zote na vitu vyangu, kisha nitajiambia, ewe nafsi yangu,
na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, utafurahi.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ehe.
Lakini Mungu akamwambia,
Lakini sikiliza hapo, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, ehe,
mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari
na vitu vyote ambavyo umejiwekea tayari, ehe, itakuwa vya nani?
vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba,
Ndivyo alivyo mtu ajiwekae.
ajiwekeaye nafsi yake akiba.
Asante. Kisa hiki huwa nikisoma ya kwamba inanihuzunisha. Mwanaume huyu Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatafuta, alikuwa anajiwekea akiba, alikuwa anatafuta hapa na pale, lakini kitu moja ambayo hakutafuta, hakukuwa na Kristo katika maisha yake, hakukuwa na neno la Mungu katika moyo wake. Akaanza kutafuta, akaanza kutafuta, akafika mahali imekuwa mingi sana akitafuta, akasema nitaweka wapi? Akatengeneza ghala, akaanza kutengeneza vitu mingi, lakini cha kuhuzunisha, akaambiwa usiku huu nahitaji roho yako, usiku huu tunahitaji maisha yako. Sasa mali yote ambayo umetafuta, haya yote ya dunia, sifa zote ambayo umetafuta, itakuwa ya nani? Jamaa huyu akaenda hivyo. Wapendwa, kuna vitu mingi ambavyo tunatafuta kwa dunia hii, kuna vitu mingi ambavyo tunafanya kwa dunia hii, lakini unagundua kwamba mara mingi vitu hivi imechukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Unapata ya kwamba tunatafuta mali, tunatafuta kazi, masomo, vitu mingi ambavyo tunatafuta ambayo ukiviangalia vizuri haina ubaya wote, lakini ukiangalia wapendwa, mara mingi tumeruhusu ichukue nafasi katika maisha yetu, na vitu hivi ambavyo tunafikiri tunafanya vizuri itatuzuia tusiingie ufalme. Maana Kristo anakuja anasema ya kwamba anahitaji roho zetu. Hakuna mtu ambaye anajua siku yake ambaye atakufa, na hakuna siku ambaye anakuja anajua kwamba Yesu atakuja siku gani. Yesu atakupata ukiwa katika hali gani. Ndio maana Paulo, Mathayo anasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na mali na haki yake, na haya ingine yote ambayo tunatafuta, anasema ya kwamba tutaongezewa, tutazidishiwa. Na ahadi za Mungu ni za kweli. Mungu anauliza ni nini hii ambayo itakuzuia? Inawezekana ni mali yako ambayo itakuzuia. Inawezekana ni kazi yako ambayo itakuzuia usiingie ufalme. Inawezekana kuna watu ambao unawaamini sana ambao watakuzuia usiingie ufalme. Maana wokovu, wakati Yesu atakuja, wokovu Mungu anatupa kila mmoja individually, kila mmoja kibinafsi, kama familia, kila mmoja atapewa. Ni nani huyu atakuzuia usiingie ufalme? Jamaa huyu akaambiwa ya kwamba usiku wa leo nahitaji roho wako. Zote ambao umetafuta, zote ambao umekuwa ukitafuta miaka hii zote, na hata imechukua nafasi ya Mungu, ya kwamba hata hutampa Mungu nafasi katika maisha yako. Imechukua nafasi, hata mara nyingi unapata kwamba siku ya Sabato inakupata ukifanya kazi, siku ya Sabato inakupata kwa biashara, kwa sababu unatafuta sana, lakini unamsahau Mungu aliyekuumba, unamsahau Mungu aliyekutafuta. Mungu siku moja anasema ya kwamba atahitaji roho wako, maana hautakaa milele kwa dunia hii. Kuna wakati ambaye Yesu atakuja na atahitaji hesabu ya mambo yote ambayo ulikuwa ukifanya. Wapendwa, mbingu ni mahali ambayo tunatamani wote kuingia, ni mahali ambayo Mungu anatamani tuingie, lakini ili tupate kuingia pale ni njia ambayo lazima tukubali tutembee. Unajua mara nyingi kuna wahubiri ambao wanahubiria watu, wanawaambia kenye inahitajika peke yake ni uamini tu Yesu, na ishia hapo, bora tu uamini. Na hata nahuzunika sana kwa sababu pia imeingia kanisa hii, unahubiriwa ni kuamini tu imetosha, lakini hawajakuambia ya kwamba ili ya kwamba uingie ufalme kuna njia ambayo lazima tutembee, na njia hiyo ni njia ambayo ni nyembamba sana, ambayo hautabeba vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo hautabeba. Tukiendelea na safari, unaendelea kuangusha mingi ukitembea, lakini ukitaka kubeba kila kitu utaingia kwenye njia mpana na hapo utapotea. Njia ambayo Biblia inaita ni nyembamba sana, na wale ambao wataingia ni wachache, na wale ambao wataingia ni wachache, na wachache hawa Ni lazima wakubali kujinyima, ni lazima wakubali kutembea na Yesu, ni lazima wakubali waachane na anasa ya dunia hii ili kwamba Mungu apate kutembea na wao. Mwishowe watafurahia na watafurahia milele. Lakini kwa dunia hii ni lazima wajinyime. Kuna vitu ambavyo wanapenda lakini lazima waache nyuma. Kuna vitu ambavyo inawaita, kuna tamaa za dunia hii ambayo inakuja, lakini wapendwa, ni lazima watu hawa ambayo watatembea kwa njia hiyo, ni lazima kwanza wakubali waachane navyo. Ni lazima wakubali. Kitabu cha Timotheo wa pili. Mbio hii lazima tukimbie, lakini Mungu anasema ya kwamba tunahitaji kujinyima, tunahitaji kutembea, tunahitaji kuangalia mbele bila kuangalia kando na nyuma. Inasemaje? 2 mstari wake anzia wa 3 tutateremka hadi 5.
Biblia inasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Inasema twende kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Hakuna apigaye vita
Sikiliza, hakuna ambaye anapiga vita
ajitiaye katika shughuli za dunia,
ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Unaona, ili ya kwamba upate kumpendeza askari aliyekuandika wewe askari, Mungu anasema ya kwamba hauwezi kuwa na shughuli za dunia. Hakuna apigaye vita ambaye ni askari wa Kristo anayejishughulisha sana na vitu vya dunia hii, ili ya kwamba apate kumpendeza Kristo aliyemuita kama askari. Teremka.
Biblia inasema hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji
Hata mtu akishindana katika mchezo ya kawaida hawezi akapewa taji asiposhindana kwa halali.
asiposhindana kwa halali.
Yaani inamaanisha hivi ya kwamba hakuna ambaye ataingia ufalme mistakenly. Yaani umejipata tu, haiwezekani. Maana hata wale ambao wanakimbia hawezi tu bahatisha kwamba utapata taji. Ni lazima ung'ang'ane, ni lazima upambane, ni lazima ushindane kwa halali, ni lazima ufuate sheria ili ya kwamba upate kushinda. Mungu anasema ya kwamba pia na sisi ambaye ni askari wa Kristo, yaani hatuwezi bahatisha kuingia mbinguni. Lazima tukubali Kristo, ni lazima Kristo aishi katika moyo wetu, ni lazima tufanye mapenzi ya Mungu, tutembee katika safari hii, hata kama kuna changamoto na shida, ni lazima tutembee safari hii. Wale ambao wanashindana wanasema ya kwamba ni lazima washindane kwa halali, ni lazima watembee kwa njia halali. Nini hii ambayo itakuzuia? Unajua peke yako. Nini ambayo itakuzuia? Inakushikilia kila wakati. Ni dhambi gani hii ambayo unapenda sana, ambayo hata mhubiri akigusia unakasirika? Ni dhambi hiyo, ni hii itakuzuia usiingie ufalme. Ni dhambi gani hii ambayo unapenda sana? Maana nadhani wakati ambao nilikuwa hapa nilionyesha kwamba Lucifer alipofukuzwa mbinguni ni kwa sababu ya dhambi. Ili wanadamu wapate kuingia mahali ambaye Lucifer aliacha, ni lazima wakubali waache dhambi. Ni lazima wakubali wamkubali Kristo, wafae utakatifu wa Kristo, waache anasa ya dunia hii, ili kwamba Kristo aje wapeleke. Maana Mungu anatupenda sana, anatamani tuingie ufalme huu, anatamani zote tuokolewe, lakini lazima tukubali afanye kazi katika maisha yetu. Ni lazima tukubali, ni lazima tumruhusu afanye matengenezo katika maisha yetu. Hiyo ni lazima, ili ya kwamba hata tuite watu wengine waje kanisani. Wapendwa, ni lazima kwanza tusafishe. Unajua, ukiangalia wakati ambao kuna wageni, kabla wageni hawajaingia nyumba yako, ni lazima kwanza ujaribu kutengeneza nyumba, uhakikishe iko safi, uhakikishe hakuna uchafu, uhakikishe kitanda kila mahali imetengenezwa. Hii kanisa ni nyumba ya Mungu, na ile kwamba Mungu apate kuleta wageni, maana nitaonyesha kwamba ataleta watu wengi katika kanisa hili, watu wa nje, na ndio maana tuko na mikutano kama hizi, ili ya kwamba upate kuingia katika kanisa hili. Lakini hili ya kwamba wapendwa, Mungu apate kuleta watu wengi kanisa hili, ni lazima afanye usafi kwa kanisa hili. Ni lazima watu ambao wanapatikana ndani wapate kumkubali Kristo, ni lazima wapate kukubali kweli na wakubali ya kwamba watembee na Yesu Kristo, awasafishe, awatakase, ili Mungu apate kuleta wengine ndani. Lakini si hivyo, wale ambao watakataa kusafika, wale ambao watakataa kutakasika, ni wao wataondoka, alafu wengine wataingia. Maana ukiangalia kanisa hili wapendwa, unajua kitambo, hata kabla sijaingia kanisa hili, ningeona MSDA ningemjua kabisa hata bila kuambiwa. Ama ni uongo? Ungemwona MSDA hivi ungemjua tu. Lakini leo unaona, tukitoa jina hii kanisa, mtu aingie anaweza fikiria tu kwa mkutano ya siasa.
Unaona, hakuna tofauti ya watu wa Mungu na watu wa dunia leo. Kama ni kufaa ni moja, tabia zao ni moja, hakuna tofauti. Unaona, kama upendo hakuna. Yaani wapendwa, Mungu anahusika sana na anatamani asafishe kanisa hili, anatamani watu wake wapate kumkubali, anatamani tuweke tofauti kati ya dunia na kanisa. Msomaji wa Korintho wa pili, ni kuonyesha Mungu anatamani sana, anatamani tuwe na tofauti, maana Mungu ametuita. Hebu kwanza hata Kumbukumbu, alafu kuja wa Korintho, Kumbukumbu la Torati 7 anzia mstari wake wa 6. Sikiliza, Mungu ametuita na Mungu anatamani tuwe tofauti, tujitenga na dunia, ili kwamba tunapoonekana wapendwa, tuonekane kwamba sisi ni watu wa Mungu, tuonekane kwamba tumemfaa Kristo, tumenunuliwa kwa damu ya thamani sana, ili kwamba tupate kuonyesha dunia ya kwamba Kristo bado anaishi. Nasemaje?
Biblia inasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana
Twende. Kwa maana wewe wapendwa, wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako, na Bwana Mungu wako amekuchagua kwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote. Mungu ametuita.
yaliyoko juu ya uso wa nchi.
Alafu sikiliza, Bwana hakuwapenda ninyi
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote,
wala hakuwachagua ninyi, si kwamba mlikuwa wengi ama mlikuwa teule sana.
maana mlikuwa wachache kuliko watu wote,
Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
bali kwa sababu Bwana anawapenda.
Ni kwa sababu Bwana anawapenda. Yaani Mungu ametuchagua si kwa sababu kuna kitu tumemfanyia, si kwa sababu kuna pesa tumempea, si kwa sababu labda tunajua kuhubiri, ni kwa sababu ametupenda. Ndio maana akatuchagua, akatuweka tuwe taifa takatifu. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:9, ametuchagua tuwe watu wake hasa, tuwe watu wake watakatifu, na akatupa mwito mkuu sana, ili kwamba tupate kuandaa dunia nzima, ili kwamba wapate kuingia ufalme. Lakini itakuwa ni huzuni sana dunia ambayo tunawaandaa, dunia ambayo tunawahubiria, tunawaleta kanisani, lakini mimi na wewe ambayo tumekuwa hapa miaka mingi tuache bado nje. Nasemaje?
Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
tukaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Tulikuwa kwanza si taifa,
bali sasa ni taifa la Mungu.
sasa sisi ni taifa ya Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema,
Hatukukuwa na rehema, tulikuwa ndani ya dhambi,
bali sasa mmepata rehema.
lakini sasa tumepata rehema machoni pa Mungu.
11 nasema, wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri,
Inasema, wapenzi, nawasihi sasa, sisi ni wapitaji na wasafiri,
ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
tuziepuke tamaa za mwili zote, tuachane nazo. Mungu anasema hivi ya kwamba ametuita sisi ambayo tulikuwa kwenye dhambi, sisi ambayo tulikuwa si taifa, sisi ambayo tulikuwa tumeonewa, sisi ambayo tulikuwa hatukufaa kitu. Anasema ya kwamba akatuchagua kwa sababu anatupenda, tutoke katika giza tuingie katika nuru, ili tuonyeshe fadhili zake aliyetuita kwa dunia nzima. Ndio maana kanisa hili wapendwa, ni kanisa la Mungu ambayo tumepewa ujumbe wa njia ya kipekee, ili ya kwamba tupate kueneza Injili, ili ya kwamba watu wengi wapate kujiunga nasi tunapotembea katika safari ya mbinguni. Lakini sasa wapendwa, ni nini sisi itatuzuia tunapoita wengine, tuwaite waje katika kanisa hili ili tutembee pamoja, tuingie ufalme? Watakapoingia sisi tutakuwa wapi? Hii ndio swali tu ya siku ya leo. Leo sina maswali mengi, ilikuwa tu waulize ni nini ambayo itatuzuia tusiingie ufalme? Nini hiyo? Nini hii ambayo itatuzuia tunapopiga mbio, tunapotembea? Nini hii ambayo itatuangusha ili tusiingie? Wimbo ikasema ya kwamba dhambi zetu zitatuangusha ama itafutwa. Dhambi zetu zitatuzuia tusiingie ufalme, ama dhambi zetu tutasamehewa. Si kwamba utakosa kuingia ufalme kwa sababu ulifanya dhambi, hiyo haitakuzuia. Maana Biblia imesema ya kwamba wote wameshafanya dhambi. Lakini swali, baada ya Kristo kufa, baada ya Kristo kukuita, uliendelea na ile dhambi ama itakuwaje? Unaona, wengi watapotea kwa sababu si kwamba hawakufanya dhambi, watapotea kwa sababu walikosa kutubu, walikosa kukubali dhambi zao ili ya kwamba Mungu apate kuwaokoa.
Wapendwa, Mungu anatuita kwa njia ya kipekee. Mungu anatuita kabla hatujahubiria wengine, inastahili tuanze nasi. Unajua kanisa hili, hebu tembea kitabu cha Yeremia. Kanisa hili inawezekana ya kwamba kuna mambo mengi, lakini ni kanisa la Mungu. Mungu anatuita individual ili ya kwamba tupate kutoka kwenye giza. Yohana anasema ya kwamba na hukumu ndio huu, ya kwamba mwanga imekuja kwa ulimwengu, lakini watu wanapenda giza kuliko mwanga. Yeremia 5:26. Sikiliza fanya jinsi Mungu anavyoeleza kuhusu kanisa hii, anavyoeleza kuhusu watu wake.
Biblia inasema, maana katika watu wangu
Nasema maana Mungu anasema katika watu wake
wameonekana watu waovu,
ameonekana watu waovu ndani ya watu wake, si kwamba si wa Mungu, ni watu wake.
huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu,
Twende. Wanatega mtego, wananasa watu. Kuna watu kama hao.
kama tundu lijavyo ndege.
Hata kabla hujaendelea, najua kuna watu wengine pia. Kuna watu mara nyingi tukihubiri unapata sasa hawakuji kanisa. Ukiwauliza kwa nini hawakuji kanisa, na alikuwa kitabu. Anawaambia unajua hata elder wa hiyo kanisa ako na mshene. Unajua hata mama huyo kanisa ako hivi, ako hivi, ako hivi. Sikiliza, Mungu anasema ya kwamba ndani ya kanisa lake aliona watu waovu. Sijui kama watakuzuia usiingie mbinguni. Sijui kama ni hao watakuzuia. Ningependa uelewe kwamba safari hii tunatembea peke yetu. Mara nyingi unaweza ona kuna watu huku kanisani, lakini hiyo haitakuzuia kuingia ufalme. Kuna watu kama hawa wanasema sisi hata hiyo kanisa hatuendi tena, maana mwanakwaya alijiangalia vibaya, sasa watu siendi. Unaona, Mungu anasema aliona watu wa huku kanisani, na hakusema utoke, maana aliona. Anakuuliza wewe mwenyewe, ni nini wewe itakuzuia? Achana na wengine. Ni nini wewe itakuzuia? Ni nini itakufunga usiingie? Maana hawa hawatakuzuia. Inawezekana pastor wa kanisa ni mbaya, inawezekana elder ni mbaya, inawezekana mwanakwaya, inawezekana wewe ni mbaya, lakini ni nini wewe itakuzuia usiingie? Achana na wengine. Hii ndio swali. Unajua mara nyingi tukihubiri, unapohubiri someone ikiingia vizuri, nasikia mtu anasema Kemunto angekuwa hapa asikie kitu. Mimi siongei na Kemunto, mimi naongea na wewe. Unaona, maana tunapohubiriwa tunafaa kuchukua kwamba ni sisi tunapewa ujumbe huo. Ni nini hii ambayo inakuzuia usiangalie wengine, usiangalie mwenzako? Ni nini binafsi wewe itakuzuia usipate kuingia ufalme wa Mungu? Yohana wa kwanza 2. Yohana wa kwanza 2. Leo sina maswali mengi, nauliza tu ni nini ambaye inaweza kukuzuia ili kwamba mbio hizi ambao unapiga usije ukaingia katika ufalme huu ambaye Mungu ameanza kutuandalia. Maana Mungu anatamani kila mmoja wetu tuingie katika ufalme huo, lakini ni nini haswa ambayo itakushikilia usije ukaingia katika ufalme huo? 2:15 hadi 17 inasema
15 Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
anasema tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Sikiliza, mtu akipenda dunia hii,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali inatokana na dunia hii.
Na dunia inapita
Dunia hii wapendwa, inapita pamoja na tamaa zake, bali
pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
yule afanyie mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Anasema ya kwamba tusipende dunia na vitu ambavyo vinapatikana kwa dunia hii, yaani tamaa za mwili. Maana tukisema tamaa za mwili, mtu anafikiri tunaongea peke yake kuhusu usharati. Tamaa za mwili, chakula iko ndani yake. Ndio wengine chakula nitawazuia wasiingie, ulaji nitawazuia wasiingie peke yake, maana wamekula, wanakula, wanakula bila kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Akili zao inafika mahali hadi hata wafanyi uamuzi mbora. Mungu anasema ya kwamba ni nini hii ambayo itakuzuia? Tamaa za mwili, tamaa za macho na mambo mengine zikiingia, maana dunia hii inapita na vitu vyake. Itakapopita itapita na wewe kama vipi? Swali la mwisho ambayo nimalize, kitu ya mwisho ambayo ningependa niwaambie, vitu mingi ambavyo tunatafuta siku ambayo Yesu anakuja haitatusaidia, haitatusaidia siku ya ghadhabu. Ni sawa unatafuta pesa, Unatafuta mali, unatafuta kujenga familia, unatafuta mambo mengi, hadi imefika mahali umemsahau Mungu. Imefika mahali siku ya Sabato haukumbuki. Wacha niwaambie siri moja hapa. Sabato nafikiri tunaelewa kwamba ndio itakuwa swala kuu katika pambano kuu siku za mwisho. Ndio itakuwa inapiganiwa kati ya alama ya mnyama na alama ya Mungu ambayo ni Sabato. Itakuwa inapiganiwa. Na shetani sasa hana haja na watu wa dunia, maana ashawakamata. Ako na haja na sisi ambayo tunakubali Sabato hiyo. Sasa shetani ataturuhusu tukubali Sabato hiyo, lakini hatutaitunza. Maana Biblia inasema ya kwamba tuikumbuke na kuitunza. Keep the Sabbath holy. Ya kwamba inamaanisha ataruhusu tukumbuke tu tukuje kanisani. Lakini unajua kuja Sabato haitoshi. Sabato lazima tuitunze. Unajua kitambo wapendwa, kitambo hata kabla sijakuwa MSDA nilikuwa natamani sana. Nilikuwa naangalia jinsi wanavyotembea. Jinsi ikifika Sabato unaona boma zao zimebadilika all of a sudden. Unaona? Siku ya Ijumaa wanajitayarisha, lakini leo umeanza kazi kuanzia Friday asubuhi unamaliza 6. Preparation unafanya saa ngapi? Unaanza 6. 6 Sabato imeingia ama haijaingia? Imeingia. Kwa hiyo ametukamata kwa vitu mingi, ametukamata kwa shughuli, ametukamata kwa kazi, ili ya kwamba tusipate kukumbuka Sabato hii. Hiyo ndio Mungu hataki. Hiyo ndio shetani hataki samahani. Anataka tukumbuke mambo mengine yote, lakini anataka atukamate hapo kwa Sabato. Kwa hivyo unakuja kanisani ukifikiri unashika Sabato, kumbe umeanza kuvunja jana. Unaona? Wapendwa, ningependa nikuambia kwamba kama kuna kitu ambacho itakuzuia usiingie ufalme, fikiria tu pole pole. Ni nini hiyo? Ni kazi yako. Huwa anasema eli nibaki maskini milele na niingie ufalme. Badala nikuwe tajiri, nikuwe na mali ya dunia hii, nikuwe na kila kitu na nipoteze. Ndio maana ikafika mahali Daudi akasema ya kwamba mimi ukinipea ya kunitosha tu nitakuwa sawa, ili nisiwe maskini nifanye nini? Nisikuwe pia tajiri sana nifanye nini? Unaona, watu wanatafuta vitu vya dunia hii na hawatosheki na wanamwacha Mungu. Tunapokuwa na Mungu tunakuwa na kila kitu. Hebu nikuonyeshe kwanza ya kwamba mali na vitu vyote ambavyo tutatafuta kwa dunia hii haitatusaidia. Nakumbuka pesa itakuwa pia shida kwa siku za mwisho. Maana maandiko yanasema ya kwamba ili ya kwamba uwe uingie, ili ya kwamba ukubali alama ya mnyama, ama ili ya kwamba ukubali alama ya mnyama, utakuwa unauza, utakuwa unanunua. Lakini ukikataa alama ya mnyama, utanunua kweli? Hautanunua wala hautauza. Pesa itakuwa ni shida pia. Shetani atatumia hiyo. Kitabu cha Ezekieli 7:19. Sikiliza, haitatusaidia. Kuna vitu vingine ambavyo haitatusaidia siku ya ghadhabu. Kwa hiyo tukiwa na mali pekee yake bila Mungu haitatusaidia wapendwa. 7:19 inasemaje?
Biblia inasema watatupa fedha yao katika
Inasema hiyo siku watatupa fedha yao katika mji kuu. Twende katika njia kuu za mji, na dhahabu yao
njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
itakuwa kama kitu najisi.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Fedha yao na dhahabu yao haitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana,
Hawatajishibisha roho zao,
wala hawatashibisha roho zao,
wala hawatajijaza matumbo yao,
haitaijaza matumbo yao. Kwa nini?
kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao.
Ilikuwa kwazo kwao. Kwa hivyo kama itakuwa ni kwazo, ili wachane nayo. Kama kuna kitu ambayo itakuzuia usiingie ufalme, Mungu anasema ya kwamba achana naye, maana haitakusaidia siku ya ghadhabu yake. Methali 11 soma 4. Methali 11 soma 4.
Kitabu cha Methali mstari wake wa 4, Biblia inasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
11:4 inasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki itaokoa hata na mauti. 28 inasema,
28 inasema Methali 11:28, naelekea pale mtumishi Biblia inasema azitegemeaye mali zake
soma, inasema asitegemee mali zake ataanguka, mwenye haki atasitawi.
ataanguka, mwenye haki atasitawi kama jani.
Unaona, Mungu anasema ya kwamba siku ya ghadhabu vitu tulivyo navyo havitatuokoa. Siku ya ghadhabu, unaona, hata mke wako hatakusaidia. Siku ya ghadhabu hata mzee wako hatakusaidia, wazazi hawatakusaidia, watoto hawatakusaidia. Kwa hiyo ukiweka vitu hivi mbele kuliko Mungu utaumia siku ya ghadhabu. Mpendwa, ni nini leo ambayo itakuzuia Ya shetani sasa amekamata dunia nzima. Na shetani sasa hataki watu wa dunia, sasa ashawakamata. Hawa ni wake. Anatutafuta tulio wa Mungu. Anatafuta kutufuta na tamaa za dunia hii na mali na vyote, anajaribu kutufuta karibu naye, ili kwamba mwishowe tuje kanisani, lakini bado sisi ni wake. Yeye ndio shida. Wapendwa, Mungu anatupenda sana na Mungu anatamani tuingie ufalme. Mungu anatamani tuwe watoto wake. Mungu anatamani tubadilike. Maana njia ya kuingia ufalme, nataka nimalize na kitabu cha Mathayo. Njia pekee yake ya kuingia ufalme ni mwanadamu abadilike, ni tukubali Mungu aishi katika maisha yetu, ni tukubali Kristo atawale, tutembee na yeye. Unajua, siku ya jana tuliangalia kuhusu sheria hapo Bible study, na mara nyingi huwa nikifundisha kuhusu amri huwa nafika mahali naogopa, kwa sababu ukifundisha kuhusu amri unapata kwamba watu wa nje wameelewa, lakini wa ndani bado wanakeuka. Wa ndani wa kanisa bado hawajakubali kushika hizo amri. Kama ni Sabato, kienda familia zao hawazikumbuki. Siku moja labda tukipata nafasi, tunahitaji kufanya Sabato, watakaribisha Sabato kwa uimbaji, wakisoma neno. Nilishangaa, nilingoja sikuona. Unaona, ilifika siku ya Sabato tunahubiri afternoon kwa kanisani. Kuna mzee mmoja yeye anaenda soko kuuza njugu saa 7 Sabato. Nashangaa, mzee, na ananiambia ati ile sama nilikuwa nzuri. Kauliza aje nzuri aje? Unaona, haikukusaidia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wapendwa, Sabato hii tunachukua very life. Hiyo siku ndio tunapika, hiyo siku ndio tunauza, tunafanya vitu mingi. Wapendwa, Mungu anatujali sana, anatupenda na anatamani tuingie katika ufalme wake. Tuangalie njia zetu. Mathayo 18:3, alafu tuombe.
Mathayo 18 mstari wake wa 3, Biblia inasema, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
18:3 inasema, akasema, amini amini nawaambia, tusipoongoka na kuwa kama vitoto, hatutaingia katika ufalme wa Mungu. Kuongoka inamaanisha converted. Tusipoongoka, tusipobadilika, anasema ya kwamba hatutaingia katika ufalme wa Mungu. Hebu samahani, tumalize tuna Yohana wa kwanza na tuombe. Yohana wa kwanza 2:18. Mungu anasema hivi, Yohana wa kwanza 2:28. Anasema, hebu sikia wale ambao watakuwa na shida kuingia ufalme wa Mungu siku ya mwisho. Soma hiyo
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:28.
2:28. Inasemaje?
Biblia inasema, na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake,
Aha. Na sasa watoto wadogo, napenda kuwahimiza kaeni ndani ya Kristo, ili kusudi atakapofunuliwa Kristo tuwe na ujasiri, wala tusiaibike mbele zake 29.
ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. 29 inasema, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendeye haki amezaliwa na yeye. Mungu anasema ya kwamba tukae ndani yake, Kristo akae ndani yetu. Atakapofunuliwa, atakapokuja, hatutakuwa na aibu, hatutakuwa tunakimbia kujificha, tutakuwa tunampokea tukiwa na furaha, tukimkubali, tukae katika ufalme wake. Ningependa tu wiki hii enda tu ufikirie wewe katika maisha yako, katika familia yako, ni nini ambayo huenda itakuzuia, itakuwa kikwazo katika safari hii. Utakapopata hiyo, piga magoti, ombe Mungu akusaidie uachane nayo, ili kwamba Mungu atakapokuja tuingie katika ufalme wa Mungu. Tumaliza hapo, mimi nakuwa brief hivyo, tupatane katika uwanja na nawahimiza mkuje, ili kwamba hata wale ambao wako hapo senda wasishangae, kwani hii mkutano ilikuwa tu ya nani? Waone kwamba sisi pia tunataka kujifunza, sisi pia nasi mkutano huu ni wetu. Tusimame tuombe, tusimame tuombe, tupate dua. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru na kuinua jina lako. Tumekuwa tukiuliza swali, ni nini hii ambayo itatuzuia tusiingie ufalme wako? Hatuna uwezo wote, tunatamani Upate kutembea nasi, tunatamani tuwe watoto wako. Tunaomba kwamba uendelee kutufuta karibu nao, ili kwamba tusije tukakosa ufalme huu ambao umeenda kutuandalia. Baba na Mungu wetu, watoto wako ambao wamekuwa wakisikiliza kutoka kwako, mara mingi tunaposikia na kusoma maandiko, mara mingi si tamu, kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunapenda. Lakini tunaomba ya kwamba uendelee kutusaidia ili kwamba tuwe na utamu wa neno lako, ili kwamba tuwe na utamu ya kukubali mafundisho na kukubali Kristo akae katika maisha yetu. Tembea nasi tunapoenda katika programu zingine, tunaalika uwepo wako utembee nasi, mapenzi yako yaendelee kutendeka. Ni kwa jina la Yesu tunaomba, amen.